Soko la Ngamiani Tanga. Soko hili lina historia kubwa sana katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Hapa wafanyabiashara ndogo ndogo, wengi wao wakiwa wauza nazi katika soko hili la Ngamiani, ndiyo mwaka 1955 walikutana si zaidi labda ya watu 10, wakaamua waunde chama cha TANU, waweke tawi hapa, wapiganie uhuru wa Tanganyika. Si kama hapakuwa na harakati za siasa Tanga, harakati zilikuwepo hapa, TAA ilikuwepo Tanga, lakini viongozi wake walikuwa wameshikwa na zile tofauti baina yao, tofauti za rangi, elimu na kipato, kiasi ambacho hawakuweza kukaa na kutizama nini tufanye. TANU ishaanza Dar es Salaam na sisi tufungue tawi hapa mwaka 55. Hapa ndipo marehemu mzee Mohamed Kajembe yeye na wenzake walipoamua sasa wakutane na watu maarufu wa Tanga kama Bwana Hamis Heri, Peter Mhando, waanze harakati za kuweka msingi wa kutengeneza tawi la TANU Tanga. Na ofisi ya TAA mpaka leo ipo, na watu wa Tanga historia ya ile ofisi hawaihusishi kabisa na siasa. Pale ni ofisi ya Ali bin Ahmedi, Sheikh Ali bin Ahmedi, ambapo yeye ndo wakati huo alikuwa kadhi. Wanaikumbuka ofisi ile ni kama ofisi ya kadhi ya Ali bin Ahmedi, lakini haishuki kabisa, haikumbuki kabisa kama hapa palifanyika siasa, harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Hii ndio moja katika maajabu ya siasa za kudai uhuru. Wale ambao wametegemewa kuwa watafanya makubwa hawakufanya. Watu wa kawaida kabisa wao ndo wakaja kuweka msingi wa kuunda chama cha TANU.